Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Redi TV, kampuni ya Wasafi ikiongozwa na mkurugenzi na msanii Bwana Diamond Platnumz yafurahishwa na huduma za shirika la reli Tanzania na kuamua kusafiri kwa njia ya treni kwenda Kigoma, na haya ndiyo aliyoyazungumza Bwana Diamond.
Lengo kubwa la kusema tunaenda Kigoma kupitia treni, kwa sababu kwanza ukizungumza Kigoma unazungumzia treni. Ukiwaza tu Kigoma, kwa sisi wana Kigoma, nafikiri na watu wote duniani wanajua kabisa ukizungumza Kigoma inakujia picha treni. Na raha ya kufika Kigoma ni kufika na treni. Ukienda Kigoma na ndege, ukienda na gari, yani kama hujaenda Kigoma ni magumu usingeenda. Kwa sisi watu wa nyumbani kule, ili kwenda na raha nyumbani basi ni kwenda na treni. Na tukasema kwenda hivyo pia na treni, kwa sababu sisi ni watu wa entertainment, basi iende na mambo mengi mengi. Ndani ya treni kwa kuna vitu vingi. Hapa tulipokaa jamani, hii sehemu watu wanakula vyakula nini. Kule nyuma nasikia kule kuna mapishi yananukia. Kwa hiyo tukasema tuifanye hii safari iwe safari ambayo mtu yote anaweza akatoka nje ya nchi akaja ikawa moja ya kivutio, moja ya kutalii, kwamba anafika anapanda treni na anaenda Kigoma kutembea. Unajua, kwa sisi ambao kidogo tumebahatika bahatika kidogo mara moja mbili tatu kwenda nje, tumegundua kufika nje usafiri wao mkubwa sio magari, wanatumia sana treni. Na nafikiri ndio maana hata serikali imeona kabisa sasa hivi iongeze nguvu katika treni na kuleta treni za mwendo kasi, ambapo zikifika nafikiri Watanzania wataelewa zaidi kwa sababu zinarahisisha safari. Kwa tunazungumza pale na kiongozi akasema kwamba itakuwa inaenda masaa kama 10 tu imefika Mwanza, ambapo sasa hivi iko hivyo. Masaa 10 imefika Kigoma, nadhani masaa 10 inakuwa imefika Kigoma, ambapo kwa sasa hivi iko hivyo. Na safari nyingi sehemu, kwa mfano kama Morogoro, itakuwa inaweza kwenda kwa labda lisali moja, ambayo iko hivyo. Kwa hiyo kwa watu wa nje kule wanapenda sana kutumia treni kwa sababu ni raha kwenye treni. Kwanza ni safari ya uhakika. Treni hazinaga masuala ya ajali ajali kama basi sio manini. Yaani hayo ni too much. Treni ni safari ya uhakika, na kama sasa hivi wameamua kuboresha kabisa faraja, mnakuwa mna watu wengi, mko more comfortable. Kwenye basi umekaa hata mavi yakikubana, yani paka choo sidhani kama kipo. Yaani choo hamna, unajua. Mkurugenzi mkuu Mheshimiwa Kadogosa, mimi kwanza niseme kabisa nakushukuru sana kwa sababu unajua ni viongozi wachache ambao au watu wachache ambao wanapewa dhamana kubwa na kuitendea haki. Kwa sababu kwanza wakati tunampa ili wazo, angekuwa kiongozi mwingine ambaye si wa kisasa angeanza kuona kama mambo hayo unajua hivyo. Ila yeye anajua dunia inataka nini, anajua wananchi wanataka nini, anajua namna gani dunia sasa inaenda. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, na amesema na mimi nitaendelea kumsisitiza, kumuomba kuhakikisha kama tuko naye kwenye treni tunaenda naye pamoja, na nitafarijika sana. Nataka kapone nyumbani kwetu Kigoma, aone mimi chimbuko langu limetokea wapi. Mtoto wenu mimi nakuja nyumbani na nimetenga iwe siku ya shukrani kwenu nyinyi, kwa sababu mimi asili yangu ni Kigoma na mmekuwa mkinisupport sana, muda mrefu sijafika. Nitawalipa nini kama sio kuja kufanya miaka 10 yangu mimi ya muziki kuja kusherehekea nyumbani? Na siwezi kuja hivi hivi, huwezi kwenda nyumbani hivi hivi tu. Kuna vitu vingi ambavyo tutavifanya kabla kufika hapo. Of course nitakutana na wananchi tofauti tofauti, nitakutana na yani na vitu vingi vya kuelezea. Watu wasubirie tu. Ila Kigoma tarehe 31 niko hapo. Nishakwambia nimechukua bewa 8. Bewa 8, treni zima itakuwa na bewa 13, si ndio? Kienda. Lakini bewa 8 zote nimeshazisekiwa kwa sababu kuhakikisha wanangu wote wamshamsha. Yaani kila mtu anahakikisha kama tunaondoka tuenda Kigoma. Hii ni twenzetu Kigoma, mkapaone nyumbani. Kigoma nakuja tu wale watu waliokuwa nawasikia na kuja jana huko.
Ndio hivyo bwana, Diamond Platnumz amesema atakuja na watu ambao wewe mwenyewe unatamani kukutana nao. Huenda atakuwepo kina Rayvanny na wasanii tofauti tofauti kutoka WCB, watangazaji wakubwa kama sisi hapa ambao wanatarajia kutuona. Watu wengi sana kutoka WCB watakuwepo. Mbali na watu kutoka WCB, kutakuwepo kuna watu kutoka sehemu mbali mbali. Kitu kikubwa ambacho kitawaleta watu wote hao ni kusherehekea miaka 10 ya Diamond Platnumz. Hem, tujirudishe nyuma kidogo kuhusiana na historia ya Diamond Platnumz. Kama ulikuwa haufahamu kabisa, Diamond Platnumz toka ameanza muziki mpaka hivi sasa It's almost miaka 10 imekwisha kutimia. Alianza na nyimbo yake ile ya Nenda Kamwambie, by the way, akaja Mbagala. Kwa hiyo zilianza nyimbo mfululizo, nyimbo nzuri zote, na ukifuatilia historia ya Diamond Platnumz toka atoke tu kimuziki hajawahi kushuka. And of course Diamond Platnumz baada ya kutoa Kamwambie ni nyimbo ambayo ukisikiliza historia yake ilikuwa inamgusa kabisa, kwa sababu anasema ile nyimbo wakati anaitoa inasema nenda kamwambie, yeye anasema ilikuwa nenda kamwambie Sara. Kwa maana hiyo alikuwa ametoa kwa ajili ya mpenzi wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Sara, na alimpoteza kutokana na kupata jibaba lenye mapene. And of course kwenye video hili unaweza kumuona msichana mrembo kweli ambaye alikuwa anaonekana mle ndani na watu wakamuita Sara. Kuna wengine walikuwa walimpa jina yule msichana na alikuwa famous sana kutokana na kuonekana kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz. Mbali na nyimbo hiyo, kuna nyimbo ambayo ilizungumzia historia ya Diamond Platnumz kwa ukubwa zaidi, na nyimbo hii ilitoka baada ya Diamond Platnumz kuwa mkubwa sana. Skendo zimekuwa nyingi, kuna skendo nzuri, skendo chafu, ili mradi tu mtu ana feel the way anataka kuongea kuhusiana na Diamond Platnumz, ndipo ile nyimbo ilipotoka. Nyimbo ilikuwa inafahamika kwa jina la, nasema ni, inaitwa Niwe Pekee. Niwe pekee unayejua binadamu wangapi wabaya. Of course utakuwa unaikumbuka. Ni nyimbo ambayo ilikuwa kubwa sana, it's a jam. Kama ulisikiliza baadhi ya mistari kwenye ile nyimbo au kama bado haujasikiliza, naomba urudi nyuma kidogo na uisikilize. Anasema kidogo nakula na mama yangu, ninachopata nagawana na maskini wenzangu. Kwa hiyo ni historia ambayo ilikuwa imejengwa mle ndani. Maisha yake Diamond Platnumz ni maisha ambayo ilikuwa maisha ya chini kabisa, maisha ambayo ni ya vijana ambao vijana wengi wanaishi kwa sasa. Kwa hiyo akikumbuka maisha yaliyotokea inampa motivation ya kurudi hata nyumbani, kurudi kwa washikaji zake ambao ni vijana wadogo, akaweze kuwapa inspiration na kuwapa mziki mzuri. Sasa ni kutaarifu kwamba tarehe 31 mwezi Disemba, ambapo ndio shughuli nzima itafanyika, show kubwa kabisa ya kitaifa, naweza nikasema inaweza ikawa kama nation, yani show kubwa ya kitaifa baada ya Fiesta, baada ya Wasafi Festival, show kubwa ambazo zimepita. Sasa ni show ya kufungia mwaka, kwa sababu tarehe 31 ni siku ambayo tunangoja mwaka mwingine. Ikifika saa 6 kamili usiku pale tunahama mwaka. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaenda kuzindua mwaka na sisi, na tunaenda kufurahi kwa pamoja. Of course vitu alivyotuandalia ni kwamba tutapata ngoma baada ya ngoma. Kama haujapata taarifa, by the way, show kabla haijaanza, Diamond Platnumz ameshaanza hadi kutangaza fursa za kazi. Nimeona Lukamba ameposti kwenye page yake ya Instagram akizungumzia vijana ambao wanajua kushoot video vizuri ili waweze kushirikiana naye huko wanaopatikana Kigoma, ama kijana yoyote ambaye anapatikana kwenye chobingo yoyote ile anaweza kashirikiana na Lukamba kushoot video kali. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani ambavyo Diamond Platnumz amejizatiti kweli kweli kufanya show kubwa ambayo anataka afanye coverage yote. Sio kwamba Diamond Platnumz hana ma videographer wazuri kutoka Wasafi, though anataka kufanya coverage kubwa sana. Wasafi wanajitegemea, Diamond Platnumz anajitegemea yeye kama yeye. Kwa hiyo of course kitu ambacho tunakitarajia kitakuwa kikubwa sana. Unaweza kuzungumza kitu chochote kuhusiana na miaka hii ya Diamond Platnumz, ama niseme miaka 10 ya maisha ya muziki wa Diamond Platnumz. Ameweza kuipeperusha bendera ya Tanzania vyema kabisa. Kama una kumbukumbu nzuri, Diamond Platnumz ni moja ya wasanii wa kwanza kabisa kuchukua tuzo kubwa sana barani Afrika pamoja na mataifa mbalimbali duniani, na ni mtu ambaye tumekuwa tukijivunia kwa mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya. Diamond ameweza kuchukua tuzo nyingi sana, na most of the time kila alipokuwa akiongelea ama akipewa tuzo alikuwa anaonyesha shukrani za dhati kwa Watanzania wote na kutoa shukrani za dhati kwa watu ambao wamempigia kura dunia nzima. Na kwa sababu Diamond Platnumz saizi ni mtu wa kimataifa, tunamuona yuko Thailand, yuko New Zealand, yuko French, yani nchi zote duniani wanamsikiliza. Ameshafanya nyimbo na Wafaransa, ameshafanya nyimbo na Wamarekani, ameshafanya nyimbo na watu wakubwa wengi sana. Tukisema tuanze kwa mention hapa, wewe mwenyewe unaweza kubaki unasema da, mpaka huyu, mpaka huyu, mpaka huyu. Nyimbo ni nyingi sana na zote hamna nyimbo ambayo haijai kuwa jam. Nyimbo zote kubwa, nyimbo zote zinasikilizwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu wa namna gani. Ni mtu ambaye ana kismati kikubwa sana, kwa sababu kuna kipindi kama una kumbukumbu nzuri zilikuwa zinavuka fununu, mara huyu anasema Diamond Platnumz kanichukulia nyota, huyu anasema Diamond kanichukulia nini. Kama mtu amekuchukulia nyota mpaka leo bado anang'ara nayo, I say mimi naweza nikasema ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama nyota ni yako, ni yako tu. Diamond Platnumz ana nyota kubwa sana. Mbali na kuwa na nyota, ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa wa kuonyesha kipaji.
Alicho nacho, ana uwezo kuonyesha, ana uwezo wa kuimba, ana kipawa cha namna gani. Ukiangalia ni Diamond ni msanii pekee barani Afrika ambaye anaweza kucheza na stage vyema kabisa. Yaani akishika kipaza ataimba yeye pamoja na mashabiki huko chini. Kama unabisha, hudhuria siku hiyo, siku ya tarehe 31 pale Kigoma, na wewe uwe ni moja ya watu ambao watashuhudia show kubwa sana ambao mzee Diamond Platnumz anaenda kuifanya. And of course show hii itakuwepo live kabisa na tutakuletea kila matukio hapa hapa Mwendokasi TV, kila panapoanzia mpaka panapoishia. Akianza kwa hii step tutakuwepo naye, akienda kwa hii tutakuwa naye, kwa sababu Mwendokasi TV tupo kwa ajili yako upate burudani za kutosha na uweze kuenjoy vitu vizuri kutoka Kigoma KGT. And by the way, tutakuwepo kwenye treni, kwa hiyo kwa maana hiyo kwenye treni kule, moments zote za kwenye treni tutakuletea, sijui kufanya shughuli za kitalii, tutakapokutana na simba tutakuletea swala, tutakuletea wanyama wote, washikaji ambao tutakuwa nao kwenye treni, watu mbalimbali, kwa sababu kutakuwa kuna watu mashuhuri wengi sana ambao watakuwepo kwenye treni. Kutakuwa kuna watu ambao wana exposure kubwa sana kwenye tasnia ya muziki, kwenye kada mbalimbali. Kutakuwa kuna vijana ambao wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, ambao wanaweza kuwa inspiration kwako wewe. Tutakutana na vijana wengi sana. Unaweza kukutana na huwezi, you never know, unaweza kukutana na Mwendokasi mwenyewe, unaweza kukutana na Diamond mwenyewe. Kwa hiyo you never know, ni bahati kubwa sana kukutana na vijana wa exposure, vijana ambao wanajua vitu viwili vitatu, hawajamzidi mtu yoyote kimaisha, ila kuna vitu ambavyo tunaongezeana tu. Mimi ninakijua hiki, wewe ukijui hiki, kwa utakapokuletea kutoka kwenye treni na wewe mwenyewe ukaweza kujua huyu maisha yake yako hivi, Diamond maisha yake yako hivi, kwa sababu tutapata wasaa mkubwa sana kufanya interview kubwa sana, kwa sababu kwenye treni kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, you can imagine ni siku ngapi ambazo tutakuwa njiani, tunafurahi, tunazungumza lugha moja ambayo ni lugha ya kiburudani, lugha ya kufurahia, kutoa inspiration kwa vijana wenzetu. Mimi mwenyewe nitakuwa inspired kutoka kwako, kwa sababu comment ambayo utakuwa ukishusha kipindi hicho na ukiniambia kitu gani ambacho unatamani kukisikia kutoka kwa Diamond, kitu gani ambacho unatamani kusikia kwa kijana yoyote yule ambaye utakuwa ukimuona nikiwa naye kwenye gari, mimi nitamfikishia. Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment hapa hapa Mwendokasi TV, na maoni yako ndio kitu cha msingi sana. Niulize chochote utakachohitaji kujua kutoka kwa Diamond kuanzia hivi sasa. Mimi nitaanza kutunza maswali yako kidogo kidogo, kwa sababu yako maswali mengi sana. I say, wewe andika comment yako hapa ndefu. Mimi maswali yako yote nitakuja kupita nayo. Andika chochote ambacho unatamani kumwambia Diamond Platnumz, nitakuja kumwambia. Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment hapa hapa Mwendokasi TV. Pia tunapatikana kwenye Instagram ambayo inaenda kwa jina la Mwendokasi TV. I go by the name JD Johnny Mwonga. See you next time.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.